Amemkashifu ule katibu mkuu wa chama cha UDA, kile chama cha Wilbaro, kijana Mohamed alituambia iko jina wanamuita kule Mombasa, lakini nafikiri siwezi kumbuka. Let me say this. My good brother Riggy G Adai sat with William Ruto for over 20 months, and we understand him. Right now, kile kitu kinakera mwananchi wote Kenya hii ni hali ya juu ya gharama ya maisha. Na jana mlimuona, ni jana majuzi, akizungumza kule Mombasa na wale wahusika wa transport sector, watu wa matatu, mmoja kama yule anaitwa sijui Karakacha, alisema ati anasimamia watu, na mnajua huyo jamaa ako na kesi, a criminal case ya wizi ya pesa kutoka kwa ile kampuni inaitwa Invesco. Sasa huyo mnafikiria anaweza kwenda kutetea watu? Na ulimuona ndiye alichomoka pale akasema tumekubali hiyo mgomo imeisha, kwa sababu lazima aliambiwa hii kesi yako tutaenda polepole. Saa hizi serikali ile tuko nayo iko na shida kubwa ya kutosema ukweli, na kwa sababu hii mambo ya gharama ya maisha inakera kila mwananchi wa nchi hii, lazima William Ruto atafute kitu cha kudeflect attention. So tunaletewa mambo ya Hassan Joho, tunaletewa Hassan Omar, tuachane na mambo ya gharama ya maisha, kwa sababu ule mama ambaye analima hapa chini, hapa Kambiti, atataka kusafirisha maembe yake ama mazao yote yake afikie kule Nairobi ama afike hapa Kenol tu. Bei ya mafuta imepanda, yeye chakula chake lazima pia aongeze bei. Wewe ambao utanunua, wewe mwenyewe ndio utabeba huo mzigo. And therefore the government must deflect your attention. Ndio ile sarakasi inachezwa sasa, ndio muondoe mambo ya ile uchungu mnasikia, kwa sababu pesa mliambiwa mtawekwa kwa mfuko, lakini ni kutolewa inatolewa. Hiyo maneno muachane nayo. Tuanze mambo Hassan Omar amesema nini? That's a criminal. And I agree with Mheshimiwa Mule. It's a criminal. Manzo, we should just take up the matter. Yale ambayo amefanya ina hujumu nchi hii. But you know it is deliberate. This is William Ruto's tactic. Na unajua nimeona Wakenya wengi saa zingine wakimsikiza Riggy G akizungumza wanasema Riggy G yako na hasira. Hakuna hasira, ni kumwambia ukweli. Si tumekuwa na huyu Ruto huyu alikuwa na shida kwangu. Akija anapiga magoti jioni, usiku anakuja mwenyewe. Saa zingine anajiendesha kwa gari mwenyewe, anakuja kunipembeleza, JB tafadhali, tafadhali, Niunge mkono. Sijui Uhuru ameninyanyasa. Nikamwambia amekunyanyasa kwa nini? Ni mimi alikuwa anatuma, enda umuulize Uhuru ni nini nimemfanyia. Nikamuuliza, lakini wewe mwenyewe wewe ndiye naibu yake, ni nini umefanya? So this is a guy we understand. Kwa sababu sasa tumemfinya sana na yeye mwenyewe ndiye anatufinya, kwa sababu hii kitu ya mambo ya bei ya mafuta ni yake. Wakenya labda hawaelewi maneno. Wakisikia Riggy G akisema hii bei ya hii mafuta ni ya William Ruto. I was the Attorney General. And I said it yesterday, Senator Nyutu. When Chirchir, David D. na Hassan, and Hassan, ule advisor, sio huyu amekuwa KRA sasa.
The other one who used to work at the National Bank. He's still an advisor of William Ruto. Unajua ni kijana anatoka Eldoret. Hao watatu ndio walitumwa na William Ruto waende kule Dubai kwenda kunegotiate hii kitu. Walipokuja kwangu nimewauliza, kwa sababu najua Saudi Aramco wanasema wanataka kudeal na kampuni ya serikali. Wale ni kampuni ya serikali kule nje. Huku Gulf Energy ni kampuni ya serikali. Oryx, Galana. Na walipofukuza Galana wakaweka B Energy. Mnajua hii ya kina Raila. One Petroleum ya Mohamed Jafar. Asharami ile kutoka kijana yule son-in-law wa William Ruto kutoka Nigeria. Sasa mna expect William Ruto aende ati atawasaidia wa Kenya? You are on your own. This guy does not want to discuss that issue kwa sababu anajua hiyo inawakera sana. So lazima atuletee sarakasi. Hassan Omar sema hivi nini, wakienda pale unaona, simuliona juzi Kindiki kanaruka ruka hapo nako kama a baby oryx. Kananyimwa hata microphone, kanasimama hivi kama unashindwa haka ni kama kaswara kamepotea huko msituni. Lakini hii yote sarakasi inafanywa hivyo ndio msahau mambo ya gharama ya maisha. Si mlimuona Ruto alipotoka pale Mombasa, hiyo sarakasi ya Kindiki na kina Joho na Kingi, anaruka alipoenda Lamu akateremka pale Tana River, ameita governor ya Tana River ule Dado, anaenda anamwambia hata wewe sema utakuwa naibu ya rais. Kwa sababu hiyo, that is how Ruto survives, that's how he operates. Dado anasimama pale anasema mimi tukishikana na Mvurya, akaruka Joho, Joho naye akasimama pale kama Kindiki tu. Kwa sababu hii ndio ile, this is William Ruto's modus operandi. Anafurahia hiyo. Ule Dado anasema mimi nataka kuwa naibu wa rais na tutashikana na Mvurya. Ameruka Joho hapa Mombasa. Mohamed Ali. Si uliona hiyo sarakasi? Kwa sababu William Ruto anataka sasa wao wataanza nao vita yao. Wataanza vita pale, watasahau mambo ya gharama ya maisha. Na tunasema kanisa, and I agree with Senator Nyutu, lazima tuwe watu wa tuape kwamba hatutasimama maovu yakitendeka. Si ndio wimbo unasema ile ya Juliani, sitosimama maovu yakifanywa. What is being done today in Kenya about the cost of living and where we are being distracted from through these sarakasi zote ni maovu of untold proportions. Na nitoe tahadhari, nyinyi mko mnatuhubiria, tafadhali mwambie watu wetu haya mambo ambayo tumeambiwa na tumeona imeandikwa. Chama cha UNDA kimesema muende kila mtu kwa kila kituo cha kupiga kura uandike watu 25, alafu unapeana namba yako ya simu, namba yako ya kitambulisho. Ujue wakati unapeana namba yako ya kitambulisho, utapokuwa usikie shamba linakuja kupigwa mnada, ni kwa sababu wewe ulipeana, na hawa wakora wako pale kwa Ministry of Lands wanaenda wanabadilisha. So you'll find yourself in trouble. So let us caution our people. Tafadhali be careful. Your personal data ni yako. Wacha kupeana namba yako ya kitambulisho kiholela, because you run the risk of disinheriting your siblings ama watoto wako. Let's be careful. We have an extortionist and extractive government, and we must stand firm to defend the rights Of the people of this republic. Kwa sababu mambo ni mengi ambayo tunaweza sema, nikubalishe nimwalike ndugu yangu kiongozi wa chama cha Wiper, the 10th Vice President, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, ambaye pia
Yanifanya niwe jasiri,
atawaletea pia salamu kutoka kwa ndugu yake Riggy G, kwa sababu najua walizungumza.
ya dhiki yanifanya niwe jasiri.
Karibu.
Hosana ame yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana.
Thank you so much. I can see you have not been listening to Israel, Kijana Israel Bonyi. Unapata ujasiri wa ajabu ikiwa Bwana Yesu ako maishani mwako. But Reverend, you've been very generous with us and very patient. The speaker for the day, speaking to us from the book of Romans chapter 8.
Amazing. Before our Lord and Savior left the world after we crucified him, we shouted, "Crucify him."
Alisema hatatuacha yatima.
He left the Holy Spirit. And therefore, as we celebrate the spirit of Pentecost,
I think it is important for us as believers to really know that God himself says, in fact, that write-up, speaker for the day, Romans 8, is one of the most amazing writings by Paul. You remember Paul used to be himself mtatanishi wa waumini until he met up with the Damascus moment. So it became amazing. So that Romans 8, as the preacher of the day, brought to us the significance of Pentecost and the Holy Spirit. It's amazing. So I wanted to read, actually, if you allow me, the conclusion of the matter. He begins by saying, there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus. But I love verse 37, 31. Verse 31, if you can bear with me, 31. What shall we then say to these things? There are lots of things about ethnic profiling, about hatred in our country. What shall we then say? If God be for us, who can be against us? I speak to the Kikuyu nation and to the other nations of this country. And we say, if God is truly for us, who can be against us? He that not spared his own son, but delivered him for us all, how shall we not give freely all things to us? And I want to conclude then at verse where it says we are actually more than conquerors, because that is who we are. It says, neither death nor can anything, what can separate us from the love of God? Shall tribulation, shall distress, ethnic, I call it ethnic profiling, persecution, famine, like some of us have grown up, your relatives here, wako na shida sana na njaa, but this time God has been wonderful as well, as the preacher noted. We also have good crop. Even nakedness, or even peril, even the sword itself.
Can any of those things separate us from the love of God? Therefore, as Kenyans, we should really feel very encouraged. And coming to Kenol today, this wonderful cathedral, the choir, a cathedral in Kenol. I was there when I saw Kenol start as a petrol station. Now Kenol is becoming a city. There's a whole cathedral here. I think we should clap for the Lord Jesus Christ, who has given us an amazing thing. And I therefore wondered if you were beneficiaries of the mission work. Reverend, that this whole thing is partly because of the mission aspect of the Anglican Church in Kenya. I think allow us to peane bahasha na sisi kidogo to enhance the mission of the DMA. Kidogo tu. Na tusahau yale mengine, mengine ni hasira sana. Mnipatie hiyo kikapu kidogo. I think I started in 2 minutes to enhance the mission work. You collected 750,000. That's what you mentioned, Reverend. 750,000, if this is your target. Tusije tu hapa tunapiga kelele zetu, tunaombewa na tunaenda zetu, proclaiming the spirit of the Pentecost. But I think we also need to cooperate because you have come in as your guests as well. Kando na the offerings you all gave. If you allow me, I'll put this here, and anybody feel encouraged like I was by the preacher of the day as we celebrate Pentecost. Usaidie tu mambo hayo. Thank you so much. Thank you so much. Tukitoka hapa tutaenda kuongea na wananchi. But I want to bring you, thank you so much. Thank you so much. Asanteni, asanteni. Thank you. Thank you so much. Thank you. Asante sana, eh? Ah, paybill, eh? Ile paybill ilikuwa ime,
Kwa amani nayo dhiki
kumbe the screens here, they're looking that way. Ni sawa tu kama kuna mtu anataka kuweka paybill. Really celebrate because it's really God with us, the Holy Spirit. And He gives us all utterance. I'll share a little secret that every day I pray that God gives me utterance. And I know that is the work of the Holy Spirit. And if you believe that, you will truly do it. Kwa hivyo, nadhani tukome hapo kwa mambo hayo, na niseme our other friends, Mheshimiwa Rigathi Gachagua will be arriving later, maybe today or tomorrow, from a tour of the United Kingdom, where he met Kenyans and the diaspora. And I spoke to my friend, huyu ametuma salamu zake, mnazipokea? Na asante sana kwa kuruhusu ndugu yetu Senator Nyutu to receive us on his behalf and the DCP brigade. We really appreciate because we are one and the same. And of course, I spoke to Mheshimiwa Eugene Wamalwa. He's actually out there in Ingo. I have not spoken to Mheshimiwa Matiang'i in the last few days. I'm sure we are all together. In fact, we have a scheduled meeting ya principals on Tuesday. All of us will meet, and I think we'll share our experiences. Kila mtu alikuwa wapi. Jana we spent some time with Senator, my friend Kijana Jicho Pevu. And I'm so happy because Mheshimiwa Mohamed Ali alipata maarufu kwa kupigana na ufisadi. Wafisadi. Aliitwa Jicho Pevu kwa sababu alikuwa anaangazia maovu haswa ya wizi wa mali ya umma. And that is why people in Nyali saw in him a leader. And so anybody trying to profile him kama mtu wa bara, mtu wa wapi, huyu ni mtu wa Nyali. That's how we know it. And we wish him well as he pursues the next calling. Kwa hivyo, mtusamehe tu, kwa sababu tutaongea kule. Niseme, in my view, As a person who has lived in this country, and I saw what happened in 2007. Mambo yalianza namna hii. Watu kuitwa madoadoa, odoa madoadoa hapa, watu wakawekwa mbegu ya chuki. Wakenya wakaanza kuona wenzao kama sio binadamu kawaida, na hiyo chuki baadaye ikazaa kifo, mauaji ya halaiki. Kumbukeni Wakenya, kando na watu 1500 zaidi waliokufa wakati wa 207 207 clashes, 207 208, wale ambao bidhaa zao mali yao iliharibiwa na wakahamishwa kwa makwao. Remember, people of Kenya, there are still people who used to be resident in the Rift Valley, na kwa sababu kuitwa madoadoa hiyo walitimuliwa makwao, na hadi wakati huu they have never seen justice. Mnataka turudi huko jameni? Mnataka turudi huko? So Reverend, I like that challenge, Senator Nyotu. He spoke his mind. Kasema na hivyo unaona uongozi fulani unasindikiza mambo ya mauaji na chuki. Je, hata hiyo jameni, even though Paul again said be subject to the governing authorities. Now these governing authorities, if they are driven by political mischief and hate, to what extent do we pray for them? I think that's not a question I can answer now, but I think that we have to think through so that we are all free. And I want you to know, Reverend, that we may be in political leadership, but we, personally, am a follower of Jesus Christ. Yeah? And everything I am and what I want to be subject to him and to that authority. Any other authority, human authority, cannot force me to abandon my belief in the person of Jesus Christ of Nazareth. This is why even as member of parliament, nilikuwa naibu wa speaker, I was privileged along with the late Moses Keino to start what has now become the National Prayer Breakfast. I mean, it happened, I think, next Thursday. But we also find it difficult to play pretense. Tuende tukae mahali na watu ambao, although that tradition is there, but there's so much hypocrisy in our country. In a week's time, nchi yetu itakuwa ikicelebrate Madaraka Day. Madaraka Day, tukiombea nchi yetu. What is the meaning of Madaraka? Kina Dedan Kimathi akafa, akachinjwa na wakoloni, fighting for our land. Na because they could not operate freely kama hapa Kenol, walijificha kwa msitu. Nikiwa makamu wa rais, mimi nilijitahidi nikaenda mahali Dedan Kimathi aliuawa in Hururu in Tetu, Nyeri. We still as a country do not know mabaki ya huyo kiongozi wa nchi yako wapi, na huku tunaanza kuchezea uhuru wetu. So since we are going to talk huko nje, my proposal from this place of worship, wonderful cathedral, is that we cannot take anything said lightly by a secretary general of the ruling political party. Doing ethnic profiling, therefore, Mheshimiwa Mule, I agree with you. And as we do so, my Wakili, my junior brother here, Ndegwa Njiru, who has been very active, even as we continue to prosecute the situation against Safaricom, ambayo inanyakuliwa, I think we now need to, we've been documenting this, all this evidence. My brother Justin Muturi is the chair of the People's Restorative Justice Commission.
I see that the National Cohesion and Integration Commission has literally been sleeping on their job. So it is not enough for the Secretary General of UDA to apologize. His party leader must be held to account for those statements. So you join the party leader of UDA with the Secretary General and write specifically to the International Criminal Court, because 14 months to the next election, you're having people profiling a whole community as if we have not suffered before. So ni kama reminder, and if it repeats itself, believe you me, can be worse. So lazima hii tuikomeshe mapema na tuamini, because I pray and I believe God will keep this nation united, that those elements of hatred and division will not prevail, but we must put them precisely, yani bila kusita, barua iandikwe na iwe recorded kwamba should anything happen again, these are the people. Their case, some of them, their cases will be very easy. Ni kuangaliwa tu. By the way, it's only that witnesses were killed. I don't think that file was ever closed. So the whole world is watching Kenya because Kenya is an important nation. Kenya is a really important nation in the community of nations. And the freedom of speech, the freedom of worship, which is why we are here today, freely worshiping, singing those wonderful, even Senator Kitui is a choir master. I saw the choir clapping because alikuwa amepata hiyo tone vizuri. Bado anaendelea, anasema apandishe, anapanda, anazidi kupanda. So ladies and gentlemen, fellow worshippers, we must really thank God for Kenya. And we must determine to say no to any excessive utterances by whoever. And they must be heard now. That is what the country is expecting. And I'm going to talk about the finance bill tukitoka kule, because our position now as it is, Senator Nyotu and members of parliament who are here, our position is reject it as it is. Reject. Reject Finance Bill 2026, 2027. Because sasa ina introduce quietly leasehold. Dedan Kimathi atakuwa amekufa bure ikiwa ile damu wa Kenya walimwaga, haswa watu wa mlima huu walimwaga ndio ardhi yetu iwe sawa. Sasa nyinyi wajukuu wenu watakuwa wakilipa rent. Because leasehold, kupatiwa lease unalipa rent. Wajukuu, vizazi vijavyo na vingine. And that is what this administration is trying to introduce. Kwa hivyo sisi tunasema mapema, reject, reject, and that is our position, even as a party. Bwana Yesu asifiwe na awalinde. Mungu akipenda tutarudi to this wonderful congregation, the city of Kenol. By the way, where I slept is not far from here. Mimi ni mmoja wenu hapa tu. Unajua hapo hata ufiki Ithanga, hapa Ngoliba. Ngoliba ni karibu sana hapa. Next time nitabeba miwa na mimi nilete hapa ile Reverend. So we are together. Nalipalimpa hiyo tunakuja nasema. Asanteni sana. God bless you.
Nijipende kidogo. DCP party officials wale wako hapa. DCP party officials, sorry. Jacinta, mlikuwa na mwingine, Freddy yako? Oh, sorry, sorry, sorry. Your Excellency, I'm sorry about that. Please be very short. Very short, tafadhali. Nilisahau kujipenda pia chama cha DCP, chama changu. Haraka haraka gutiri maundu maingi tafadhali. Naona mahinda ni mathire muno na andu ni guthie marathie, tutingĩenda mathie munene atamarĩirie.
Sawa kanisa. Your Excellency Kalonzo Musyoka, the incoming Mombasa governor, MP Kadara, wageni wote hamjambo. Kwa majina naitwa General Mwangi Kefeti, the only certified general in Mount Kenya. Na mimi mambo yangu mingi inakuanga ya security, lakini nimeshikilia chama kwa sababu tunataka shujaa, kiongozi na tajiri.
One term.
We Kibeti nĩ ũrĩgirio ũka kanitha we.
Sorry, sitaki kurudia tena kwa sababu nilikuwa hapa na nikasema majina yangu, naitwa Jacinta Wangari Ng'ang'a, former MCA, na ni mimi nashikilia wanawake katika chama ya DCP. Ile mambo ningetaka kusisitiza sana, tafadhali watu waingie chama ya DCP wajiandikishe. As per now the DCP party is leading na registration. Tuko na over 10 million registered voters. Asanteni.
Aya, pigie.
If you believe that, you will truly do it. Kwa hivyo nadhani tukome hapo kwa mambo hayo, na niseme our other friends, Mheshimiwa Rigathi Gachagua will be arriving later, maybe today or tomorrow, from a tour of the United Kingdom, where he met Kenyans and the diaspora. And I spoke to my friend, huyu ametuma salamu zake, mnazipokea? Na asante sana kwa kuruhusu ndugu yetu Senator Nyutu to receive us on his behalf and the DCP brigade. We really appreciate because we are one and the same. And of course, I spoke to Mheshimiwa Eugene Wamalwa. He's actually out there in Ingo. I have not spoken to Mheshimiwa Matiang'i in the last few days. I'm sure we are all together. In fact, we have a scheduled meeting ya principals on Tuesday. All of us will meet, and I think we share our experiences. Kila mtu alikuwa wapi. Jana we spent some time with Senator, my friend Kijana Jicho Pevu. And I'm so happy because Mheshimiwa Mohamed Ali alipata maarufu kwa kupigana na ufisadi. Wafisadi. Aliitwa Jicho Pevu kwa sababu alikuwa anaangazia maovu haswa ya wizi wa mali ya umma. And that is why people in Nyali saw in him a leader. And so anybody trying to profile him kama mtu wa bara, mtu wa wapi, huyu ni mtu wa Nyali. That's how we know it. And we wish him well as he pursues the next calling. Kwa hivyo mtusamehe tu, kwa sababu tutaongea kule. Niseme, in my view, as a person who has lived in this country, and I saw what happened in 2007. Mambo yalianza namna hii, watu kuitwa madoadoa, odoa madoadoa hapa, watu wakawekwa mbegu ya chuki. Wakenya wakaanza kuona wenzao kama sio binadamu kawaida, na hiyo chuki baadaye ikazaa kifo, mauaji ya halaiki. Kumbukeni Wakenya, kando na watu 1500 zaidi waliokufa wakati wa 207 207 clashes, 207 208, wale ambao bidhaa zao mali yao iliharibiwa na wakahamishwa kwa makwao. Remember, people of Kenya, there are still people who used to be resident in the Rift Valley, na kwa sababu kuitwa madoadoa hiyo walitimuliwa makwao, na hadi wakati huu they have never seen justice. Mnataka turudi huko jameni? Mnataka turudi huko? So Reverend, I like that challenge, Senator Nyutu. He spoke his mind. Kasema na hivyo unaona uongozi fulani unasindikiza mambo ya mauaji na chuki. Je, hata hiyo jameni, even though Paul again said be subject to the governing authorities. Now these governing authorities, if they are driven by political mischief and hate, to what extent do we pray for them? I think that's not a question I can answer now, but I think that we have to think through so that we are all free. And I want you to know, Reverend, that we may be in political leadership, but we, personally, am a follower of Jesus Christ. Yeah? And everything I am and what I want to be subject to him.
And to that authority. Any other authority, human authority cannot force me to abandon my belief in the person of Jesus Christ of Nazareth. This is why even as member of parliament, nilikuwa naibu wa speaker, I was privileged along with the late Moses Keino to start what has now become the National Prayer Breakfast. I mean, it happened, I think, next Thursday. But we also find it difficult to play pretense. Tuende tukae mahali na watu ambao, although that tradition is there, but there's so much hypocrisy in our country. In a week's time, nchi yetu itakuwa ikicelebrate Madaraka Day. Madaraka Day, tukiombea nchi yetu. What is the meaning of Madaraka? Kina Dedan Kimathi akafa, akachinjwa na wakoloni, fighting for our land. And because they could not operate freely kama hapa Kenol, walijificha kwa msitu. Nikiwa makamu wa rais, mimi nilijitahidi nikaenda mahali Dedan Kimathi aliuawa in Hururu, in Tetu, Nyeri. We still as a country do not know mabaki ya huyo kiongozi wa nchi yako wapi, na huku tunaanza kuchezea uhuru wetu. So since we are going to talk huko nje, my proposal from this place of worship, wonderful cathedral, is that we cannot take anything said lightly by a secretary general of the ruling political party. Doing ethnic profiling, therefore Mheshimiwa Mule, I agree with you. And as we do so, my Wakili, my junior brother here, Ndegwa Njiru, who has been very active, even as we continue to prosecute the situation against Safaricom, ambayo inanyakuliwa, I think we now need to, we've been documenting this, all this evidence. My brother Justin Muturi is the chair of the People's Restorative Justice Commission. I see that the National Cohesion and Integration Commission has literally been sleeping on their job. So it is not enough for the Secretary General of UDA to apologize. His party leader must be held to account for those statements. So you join the party leader of UDA with the Secretary General and write specifically to the International Criminal Court, because 14 months to the next election, you're having people profiling a whole community as if we have not suffered before. So ni kama reminder, and if it repeats itself, believe you me, can be worse. So lazima hii tuikomeshe mapema na tuamini, because I pray and I believe God will keep this nation united, that those elements of hatred and division will not prevail. But we must put them precisely, yani bila kusita, barua iandikwe na iwe recorded kwamba should anything happen again, these are the people. Their case, some of them, their cases will be very easy. Ni kuangaliwa tu. By the way, it's only that witnesses were killed. I don't think that file was ever closed. So the whole world is watching Kenya because Kenya is an important nation. Kenya is a really important nation in the community of nations. And the freedom of speech, the freedom of worship, which is why we are here today, freely worshiping, singing those wonderful, even Senator Kitui is a choir master. I saw the choir clapping because alikuwa amepata hiyo tone vizuri. Bado anaendelea, anasema apandishe, anapanda, anazidi kupanda. So ladies and gentlemen, fellow worshippers, we must really thank God for Kenya. And we must determine to say no to any excessive utterances by whoever.
And they must be held now. That is what the country is expecting. And I'm going to talk about the finance bill tukitoka kule, because our position now as it is, Senator Nyutu and members of parliament who are here, our position is reject it as it is. Reject. Reject Finance Bill 2026, 2027. Because sasa ina introduce quietly leasehold. Dedan Kimathi atakuwa amekufa bure ikiwa ile damu wa Kenya walimwaga, haswa watu wa mlima huu walimwaga ndio ardhi yetu iwe sawa. Sasa nyinyi wajukuu wenu watakuwa wakilipa rent because leasehold, kupatiwa lease unalipa rent, wajukuu, vizazi vijavyo na vingine. And that is what this administration is trying to introduce. Kwa hivyo sisi tunasema mapema, reject, reject, and that is our position, even as a party. Bwana Yesu asifiwe na awalinde. Mungu akipenda tutarudi to this wonderful congregation, the city of Kenol. If you believe that, you will truly do it. Kwa hivyo nadhani tukome hapo kwa mambo hayo, na niseme our other friends, Mheshimiwa Rigathi Gachagua will be arriving later, maybe today or tomorrow, from a tour of the United Kingdom, where he met Kenyans and the diaspora. And I spoke to my friend, huyu ametuma salamu zake, mnazipokea? Na asante sana kwa kuruhusu ndugu yetu Senator Nyutu to receive us on his behalf and the DCP brigade. We really appreciate because we are one and the same. And of course, I spoke to Mheshimiwa Eugene Wamalwa. He's actually out there in Ingo. I have not spoken to Mheshimiwa Matiang'i in the last few days. I'm sure we are all together. In fact, we have a scheduled meeting ya principals on Tuesday. All of us will meet, and I think we share our experiences. Kila mtu alikuwa wapi. Jana we spent some time with Senator, my friend Kijana Jicho Pevu. And I'm so happy because Mheshimiwa Mohamed Ali alipata maarufu kwa kupigana na ufisadi. Wafisadi. Aliitwa Jicho Pevu kwa sababu alikuwa anaangazia maovu haswa ya wizi wa mali ya umma. And that is why people in Nyali saw in him a leader. And so anybody trying to profile him kama mtu wa bara, mtu wa wapi, huyu ni mtu wa Nyali. That's how we know it. And we wish him well as he pursues the next calling. Kwa hivyo mtusamehe tu, kwa sababu tutaongea kule. Niseme, in my view, as a person who has lived in this country, and I saw what happened in 2007. Mambo yalianza namna hii, watu kuitwa madoadoa, odoa madoadoa hapa, watu wakawekwa mbegu ya chuki. Wakenya wakaanza kuona wenzao kama sio binadamu kawaida, na hiyo chuki baadaye ikazaa kifo, mauaji ya halaiki. Kumbukeni Wakenya, kando na watu 1500 zaidi waliokufa wakati wa 207 207 clashes, 207 208, wale ambao bidhaa zao mali yao iliharibiwa na wakahamishwa kwa makwao. Remember, people of Kenya, there are still people who used to be resident in the Rift Valley, na kwa sababu kuitwa madoadoa hiyo walitumuliwa makwao, na hadi wakati huu they have never seen justice. Mnataka turudi huko jameni? Mnataka turudi huko? So Reverend, I like that challenge, Senator Nyutu. He spoke his mind. Kasema na hivyo unaona uongozi fulani unasindikiza mambo ya mauaji na chuki. Je, hata hiyo jameni, even though Paul again said be subject to the governing authorities.
Now these governing authorities, if they are driven by political mischief and hate, to what extent do we pray for them? I think that's not a question I can answer now, but I think that we have to think through so that we are all free. And I want you to know, Reverend, that we may be in political leadership, but we, personally, am a follower of Jesus Christ. Yeah? And everything I am and what I want to be subject to him and to that authority. Any other authority, human authority, cannot force me to abandon my belief in the person of Jesus Christ of Nazareth. This is why even as member of parliament, nilikuwa naibu wa speaker, I was privileged along with the late Moses Keino to start what has now become the National Prayer Breakfast. I mean, it happened, I think, next Thursday. But we also find it difficult to play pretense. Tuende tukae mahali na watu ambao, although that tradition is there, but there's so much hypocrisy in our country. In a week's time, nchi yetu itakuwa ikicelebrate Madaraka Day. Madaraka Day, tukiombea nchi yetu. What is the meaning of Madaraka? Kina Dedan Kimathi akafa, akachinjwa na wakoloni, fighting for our land. And because they could not operate freely kama hapa Kenol, walijificha kwa msitu. Nikiwa makamu wa rais, mimi nilijitahidi nikaenda mahali Dedan Kimathi aliuawa in Hururu, in Tetu, Nyeri. We still as a country do not know mabaki ya huyo kiongozi wa nchi yako wapi, na huku tunaanza kuchezea uhuru wetu. So since we are going to talk huko nje, my proposal from this place of worship, wonderful cathedral, is that we cannot take anything said lightly by a Secretary General of the ruling political party. Doing ethnic profiling, therefore, Mheshimiwa Mule, I agree with you. And as we do so, my Wakili, my junior brother here, Ndegwa Njiru, who has been very active, even as we continue to prosecute the situation against Safaricom, ambayo inanyakuliwa, I think we now need to, we've been documenting this, all this evidence. My brother Justin Muturi is the chair of the People's Restorative Justice Commission. I see that the National Cohesion and Integration Commission has literally been sleeping on their job. So it is not enough for the Secretary General of UDA to apologize. His party leader must be held to account for those statements. So you join the party leader of UDA with the Secretary General and write specifically to the International Criminal Court, because 14 months to the next election, you're having people profiling a whole community as if we have not suffered before. So ni kama reminder, and if it repeats itself, believe you me, can be worse. So lazima hii tuikomeshe mapema na tuamini, because I pray and I believe God will keep this nation united, that those elements of hatred and division will not prevail, but we must put them precisely, yani bila kusita, barua iandikwe na iwe recorded kwamba should anything happen again, these are the people. Their case, some of them, their cases will be very easy. Ni kuangaliwa tu. By the way, it's only that witnesses were killed. I don't think that file was ever closed. So the whole world is watching Kenya because Kenya is an important nation. Kenya is a really important nation in the community of nations. And the freedom of speech, the freedom of worship, which is why we are here today.
Freely worshiping, singing those wonderful, even Senator Kitui is a choir master. I saw the choir clapping because alikuwa amepata hiyo tone vizuri. Bado anaendelea, anasema apandishe, anapanda, anazidi kupanda. So ladies and gentlemen, fellow worshippers, we must really thank God for Kenya. And we must determine to say no to any excessive utterances by whoever. And they must be heard now. That is what the country is expecting. And I'm going to talk about the finance bill tukitoka kule, because our position now as it is, Senator Nyutu and members of parliament who are here, our position is reject it as it is. Reject. Reject Finance Bill 2026, 2027. Because sasa ina introduce quietly leasehold. Dedan Kimathi atakuwa amekufa bure ikiwa ile damu wa Kenya walimwaga, haswa watu wa mlima huu walimwaga ndio ardhi yetu iwe sawa. Sasa nyinyi wajukuu wenu watakuwa wakilipa rent. Because leasehold, kupatiwa lease unalipa rent. Wajukuu, vizazi vijavyo na vingine. And that is what this administration is trying to introduce. Kwa hivyo sisi tunasema mapema, reject, reject, and that is our position, even as a party. Bwana Yesu asifiwe na awalinde. Mungu akipenda tutarudi to this wonderful congregation, the city of Kenol. By the way, where I slept is not far from here. Mimi ni mmoja wenu hapa tu. Unajua hapo hata ufiki Ithanga, hapa Ngoliba. Ngoliba ni karibu sana hapa. Next time tabeba miwa na mimi nilete hapa ile Reverend. So we are together. Nalipalimpa hiyo tunakuja nasema asanteni sana. God bless you.
Nijipende kidogo. DCP party officials wale wako hapa. DCP party officials, sorry. Jacinta, mlikuwa na mwingine? Freddy yako? Oh, sorry, sorry, sorry. Your Excellency, I'm sorry.
If you believe that, you will truly do it. Kwa hivyo nadhani tukome hapo kwa mambo hayo, na niseme our other friends, Mheshimiwa Rigathi Gachagua will be arriving later, maybe today or tomorrow, from a tour of the United Kingdom, where he met Kenyans and the diaspora. And I spoke to my friend, huyu ametuma salamu zake, mnazipokea? Na asante sana kwa kuruhusu ndugu yetu Senator Nyutu to receive us on his behalf and the DCP brigade. We really appreciate because we are one and the same. And of course, I spoke to Mheshimiwa Eugene.